Kuwasalimia watu wa Mungu, shalom shalom, amani ya Bwana iwe nanyi. Kwanza naanza kuwasalimia shalom shalom, amani ya Mungu iwe nanyi. Wacha kuzunguka zunguka huku na kule bila sababu, kutafuta uponyaji. Kama taarifa bado hazijakufikia na kufikishia leo, upate kuelewa. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo. Yupo anayetumiwa na Mungu kwa neno lake, Antony Lusekelo, mzee wa upako. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe, ukabarikiwe. Nenda ukapone, nenda ukapone, ukakombolewe, ukakombolewe, ukabarikiwe.
Pia unaweza kufuatilia mahubiri ya Mzee wa Upako katika mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako -tz, vile vile kupitia YouTube Mzee wa Upako.
Mzee wa Upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwasalimuni sana na kuwapa hongera. Tumshukuru Mungu kwa sababu tu wazima, na wale ambao wao wagonjwa, jipeni moyo, jafa hujaumbika. Na wale ambao pengine kwa njia moja au nyingine wana matatizo, wengine kwa sababu ya ajali za barabara, ajali za moto, ajali nyingi duniani kuna mengi. Kwanza nakupa pole sana, Mungu akushike mkono akupe faraja. Lakini wenzetu wengine wametangulia mbele ya haki. Siwezi nikasema Mungu aliwapenda zaidi, sababu vifo vingine vinatokana na uzembe tu. Na hasa vya ajali za barabarani, vingi vyao ni uzembe tu wa madereva barabarani na sekta zingine. Penye makosa tukiri. Mtu yeyote ambaye anakataa kukiri makosa yake na udhaifu wake kamwe hatarekebika. Ukombozi wa kwanza unaanza kutambua udhaifu. Mtu yeyote ambaye hatambui udhaifu wake kamwe hatakombolewa. Tunaanza mwaka 2020. Ningetaka ujumbe huu uuchukue kama ujumbe wa mzee wa upako. Ujumbe wa mzee wa upako wa mwaka 2020 unasema kuvuka Jordan. Wenzetu walivuka Jordan, lakini sisi tunavuka 2019 kuelekea mwaka 2020. Wakati tunavuka mwaka huo, ninaomba sana, hata kama katika mwaka huu ulikosea, na unajua katika eneo hili nilikosea, huna budi kujisamehe.
Huna budi kujisamehe. Kabla wengine hawajakusamehe, jisamehe kwanza mwenyewe. Kwamba pale nilitenda ya upumbavu, pale nilitenda yasiyo haki, pale nilisema yasiyo sawa, aidha kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa kaka zangu, kwa yuni zangu, au hata mwenyewe nafsi yangu nilikosea. Maana kila binadamu ameumbwa na dhamira. Dhamira. Ukitenda mambo ya kipumbavu, ya kipuuzi, baadaye ukitulia, ukitafakari, unasikia dhamira inakushtaki. Na dhamira nayo kila mtu, awe na dini A, B, C, C, bora binadamu tu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ana dhamira. Dhamira kazi yake ni shahidi yule. Ni shahidi, ni shuhuda. Anakwambia hapa bwana umeongea umepitiliza. Hapa bwana umekaa kimya sana. Ukikaa kimya wenzako hawatakuelewa. Sema kidogo. Hivyo. Kwa hiyo nasema tujisamehe. Lakini pia tunapoingia mwaka mwingine tusiingie na vinyongo, tuwasamehe wale waliotukosea. Pia wakati mwingine tuwasamehe hata kabla hawajasema samahani. Yeah. Hakuna mtu alimuomba Yesu msamaha pale msalabani wakati anasulubiwa. Alisema tu Mungu wasamehe maana hawajui wanaolitenda. Wayahudi wakati wanampiga mawe Stefano kwa sababu ya Injili, msimamo wake wa Injili. Yeah. Alisema tu Mungu wasamehe hawa maana hawajui watendalo. Hawakuomba msamaha. Kwa hiyo wakati mwingine samehe tu. Na samehe haimpi afueni huyo unayomsamehe, inakupa afueni hata wewe mwenyewe unayesamehe. Unapomwachilia mtu, bwana mimi sitaki kuweka upuzi katika moyo wangu, unasikia moyo unapumzika, na maisha yanaendelea na mengine mengi kadhalika na kadhalika, kwa sababu bado tuko hai duniani, tutazidi kukumbushana na kuhimizana ili tuendelee kuishi kwa amani, upendo, umoja, na kisha parapanda ikilia, kiama ikitokea, twende kumlaki mwana wa Adamu pale mawinguni. Au siku tukilala katika mavumbi, tukarudi katika udongo, tukitokea mbele ya kiti cha hukumu, mioyo yetu isiwe na kunyanzi mbele za Mungu, wala sura zetu zisiwe na soni mbele ya Mungu. Ndio nimekuwa nikihubiri hivi kwa miaka 14 sasa. Talanta niliyokupa uliitumiaje? Naambia Mungu niliwahimiza watu wapendane, na niliwaambia watu wasio na kuzingizia sana. Maana hata uwezo wasema Mungu nisaidie, anaomba Mungu amsaidie akati anakwenda kuiba. Mungu na wewe nisamee na watu wengine mnisamee. Wakati mmoja nilikuwa na Watanzania wamekwenda kwenye ndondi kule kupigana ngumi kule China. Sasa yule boxer, sijui wanaita nini, yule mwana masumbi toka Tanzania anatuomba Tanzania. Watanzania, naomba mniombee sana, mniombee sana kwa Mungu. Nikasema Mungu, haya maombi mengine kazi. Ya wewe nikuombee uende kupiga mtu. Yaani wewe nikuombee uende kupiga mtu. Sasa no. Nikasema basi bana, mimi nasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Lakini siwezi kumwambia mtu. Hao mtu anasema mchungaji, naomba uniombee bwana. Biashara ngumu sana. Mwambie Mungu anisaidie kufungua milango. Nikamuuliza, ndugu yangu, hivi unafanya biashara gani? Ah, mchungaji, ukifika pale Muhimbili pale, ile duka la kwanza la pili la majeneza ndio la kwangu. Ah, kasema kweli. Kwa hiyo nikuombee ili majeneza yatoke, maana majeneza hayatoki mpaka watu wamekufa. Na mtu akifa anaacha yatima, anaacha wajane na wagane sijui. Sasa do, basi bwana, mimi ninachosema mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya maisha yako. Mchungaji, niombee sana. Mimi na hospitali yangu, lakini wateja hamna kabisa. Kwa hiyo niombe watu waugue. Mimi naomba huku watu wapone. Sasa vitu vingine vinakuwa ni mitihani. Kuomba unashindwa, kunyakua sasa tu mapenzi ya Bwana yatimizwe. Tunasoma kitabu cha Joshua 24. Ndio ujumbe wangu kutufungulia mwaka wa 2020. Na kila mtu anaujua mwaka wa 2020 kwetu ni mwaka muhimu sana, maana pia ni mwaka wa uchaguzi. Tuombe Mungu tuwe na uchaguzi wa amani, huru na wa haki. Uchaguzi huu usitugawe wala usituingize katika machafuko kama taifa mengine, usituingize kunako maandamano. Na tuombe Mungu kampeni zetu ziwe za kistaarabu, hazina matusi, Maana sisi katika taifa letu tupo, wapo Wakristo, wako Waislamu, wako wapagani na dini nyingine nyingi tu zipo. Wako watu wa makabila, tuko makabila zaidi ya 20 100 na kitu. Kuna vyama vingi mbalimbali A, B, C, D, S, lakini mwisho yote sisi wote ni Watanzania. Sisi wote mwisho, sisi wote mwisho, sisi wote ni Watanzania. Hakuna sisi nzuri sana kama sisi Watanzania. Ziko sisi nzuri, ziko sisi sisi wa Kristo, sisi wa Pentekoste, sisi wa Protestanti, sisi Katoliki, sisi Waislamu, sisi Shia, sisi Sunni, sisi Wachaga, sisi sijui Wanyamwanga, sisi si Wandengereko, sisi Wandengereko, sisi sijui Wahaya, sisi Wahaya, sisi hawa haya bwana hawa hawa, lakini hakuna sisi nzuri sana tena iliyobarikiwa kama sisi wa Tanzania. Sisi zote hizo zinamezwa na kauli moja tu, sisi ni Watanzania. Basi tuna mila yetu kama Watanzania, tuna utamaduni wetu ambao tunaupata ndani ya lugha yetu ya Kiswahili kama Watanzania. Kwa unapoelekea uchaguzi huo wa mwaka 2020, tudumishe Utanzania wetu. Basi uaminifu wetu mbele ya sheria za nchi, uaminifu wetu mbele ya katiba ya nchi, uaminifu wetu mbele ya utamaduni wa nchi yetu, mila, desturi za taifa letu. Tudumishe, tudumishe. Na atakayekataa, nasema watu wote waliokataa kuwa wamoja leo katika mataifa yao wanatangatanga kama kondoo wasio na mchungaji. Na kuna mataifa mengine yana dini moja tu, kabila moja tu, lakini wanauana kama wanyama, hawaoniani huruma. Dini moja, kabila moja. Mkiingiza roho ya ukabila au ya koo, iko siku mtalia na kusaga meno. Ili tusifike huko, basi kila mahala, kila siku tukumbuke tulikotoka. Tukumbuke sababu ya sisi kuwa wamoja mpaka leo. Wakati wenzetu wote wampitia mapinduzi, wenzetu wote wampitia kumwaga damu. 90% ya nchi zinazozunguka zimemwaga damu ya ndugu zao. Lakini sisi mpaka leo tumeishi nusu ya malaika. Na Mungu pamoja kabisa atusaidie. Biblia inasema 24-29, Biblia inasema ikawa baada ya hayo kuna mambo yalifanyika pale. 28, 27, 26. Lakini ilikuwa ni Joshua anarejea kama kiongozi wao. Anarejea mawaidha, anarejea kuwakumbusha Torati inasema nini kama mwongozo wa jamii ya Kiyahudi. Torati ilikuwa ni kiongozi wa jamii ya Kiyahudi. Ilikuwa ni maandishi ya Musa mtumishi wake, mtumishi wa Mungu. Na kuongoza kundi hili katika jangwa karibu na Jordani, Musa alimwachia Joshua. Joshua amekuwa mzee sasa wa miaka zaidi ya 100. Akawataka Wayahudi wadumu katika Torati, wadumu katika kuyaenzi mawaidha ya Musa kuhusu Mungu wao. Lakini baada ya hayo yote, Joshua mtumishi wa Bwana alikufa mwenye umri wa miaka 110. Wakamzika katika mpaka wa ulisi wake huko Timnas Sela, ulio katika nchi ya Efraim, nchi ya vilima vya Efraim, upande wa kaskazini wa milima ya Gash. Neno kuu hapa, wakamlilia. Wayahudi wakamlilia. Kwa nini Wayahudi wanamlilia Musa? Joshua. Joshua msaidizi binafsi wa Musa. Ujana wake wote aliutumia kumtumikia Musa kama msaidizi wake. Joshua alikuwa mbeba mkoba wa Musa. Kwenye mfumo wa uongozi Joshua hakuwemo. Walikuwemo kina Haruni, kina Miriamu, watoto wa Haruni walikuwemo mle. Kabila la Walawi walikuwemo katika uongozi. Makabila ya Manase, Gadi na Ruben, Kama walinzi wa taifa walikuwemo mle. Joshua alikuwa msaidizi binafsi wa Musa, ndivyo Biblia inavyosema. Sasa mara nyingi ukitembea na waridi unanukia. Kwa Joshua, ule ukaribu wake na Musa alijifunza mengi sana. Na ndio maana Mungu alipoamua kumtoa Musa baada ya utumishi wa miaka 120, 40 Misri, akiwa kama akitambulika kama Misri, mtoto wa Farao, lakini hakuwa mtoto wa Farao, alikuwa Mwibrania, lakini alilelewa na Farao. Miaka 40 mingine alikaa kwa Yethro, ambaye baadaye Yesu alikuwa baba mkwe wake wa Musa, maana alimuoa Sipora. Na miaka mingine 40 Musa aliitumia jangwani kuwaongoza Waisraeli. Katika milima ya Nebo Mungu alimtoa Musa na akasema uongozi wa kundi hili uache mikononi mwa Joshua. Joshua kuna mambo aliamini kutokana na mazungumzo yake na Mungu. Kwanza aliamini Mungu yuko upande wake. Lakini pia aliamini kwamba ana wajibu mkubwa sana wa kuwavusha Wayahudi toka ng'ambo ya Jordan kwenda ng'ambo ya pili kuelekea mji wa Jericho. Alijua wajibu huo, kama ambavyo una wajibu wa kuhakikisha watoto wako wale ambao wanaingia form 1 hakikisha wanakwenda shule. Unawavusha watoto wako walikuwa darasa la 7, lakini sasa anatakiwa mwakani mwezi wa kwanza waingie form 1. Anza kujipanga, anza kuomba Mungu akusaidie. Usianze kutafuta shuka wakati kumekucha. Kwanza kupita kwa ndugu jamaa, nisaidieni watu wangu waende shule. Hakuna mtu ataishi duniani kwa ajili yako na watoto wako. Ni lazima uwajibike kwa maisha yako na watoto wako. Zama za kutegemea sio na mdogo wangu, sio na kaka yangu, sio na mjomba wangu yuko Dodoma, yuko Shinyanga, yuko Marekani anisaidia, futa. Msaada wa ndugu iwe ni kama spare tire. Lakini lazima ujifunze kuishi maisha kujitegemea. Na kama moyo wako una sita, Bwana Mungu amesema niite nitaitika, bisheni mtafunguliwa. Kila ombaye hupewa. Anza kuchukua hatua hata kwa maombi tu, Mungu nisaidie. Na watoto wawili watatu wamaliza form 4 wanakwenda form 6. Lakini hapa hata hela uniform sina. Mungu fungua milango. Lakini wakati unasema hayo unachukua hatua. Mtembea bure, wanasema Waswahili, sio kama mkaa bure. Sasa wewe mzee wako unasema hapo, sema hapana. Mungu alisema kwa jasho utakula, kitabu cha Mwanzo. Alimwambia Adam, kwa jasho utakula. Ndio. Maandiko yanasema mara kadhaa, mtu yoyote asiyefanya kazi au anafanya kazi kwa mkono wa ulegevu, anasema Nabii Yeremia, amelaaniwa. Hata hii mnasema oh, Yesu alisema eti watafari ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini baba yenu, baba wa mbinguni anawatunza, anawalisha. Amesema tafakarini. Nenda kamtafakari ndege wa angani, kweli hapandi wala havuni, lakini asubuhi saa 10:30 asubuhi hakuna ndege amekaa kwenye kiota, anakwenda kutafuta. Anakwenda kutafuta. Ndio maana ameandika tafakarini ndege, kitabu cha Mathayo 7 nadhani pale 7, mlango wa 7. Muwatafakari ndege wa angani. Hakuna ndege wa angani utamkuma. Mimi hapa kwangu nina ndege wengi sana. Na kunguru na wale wengine wengine sana, naishi karibu na msitu mmoja hapa. Hapa kanisani kuna msitu hapa Ubungo. Kubwa sana. Kwa ndege wengi wanakuja hapa kwa sababu pia kuna miti miti mwarobaini. Saa 10 utasikia chu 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 na makunguru yameamka. Hawapandi hawavuni, lakini wanakwenda kutafuta. So umekaa tu ndani pale, umekaa kijiweni pale, unasema Bwana alisema mwe kama ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini Mungu anawalisha. Huko kijiweni unacheza bao. Hapana. Bao huwa tunacheza baada ya kazi. Ukienda kule vijijini kama kule kwetu Iringa kule Malangali kule Ifunda kule, unakuta wazee wamekaa pao wanapiga mkangafu, lakini baada ya kulima mahindi yao saa 9 wamerudi, wameoga, wamevaa vizuri, amepiga ugali wake pale na maharage, ndio jioni anakwenda kule.
Kupiga mkangafu wake. Mkimkuta mwanakijiji anapiga mkangafu ulanzi asubuhi, jamii na mahukumu. Ndio. Kwa hiyo Joshua alijua ana wajibu wa kuwavusha watu zaidi ya 500,000 Jordan kwenda nchi ya ahadi. Ndio. Kijana mmoja nimemwona kule, mnasema majumba sita, ni mlemavu, ana mguu mmoja. Anasambaza maji kwa baskeli, ana mguu mmoja. Ana baskeli yake anasambaza maji huku Ukonga Ukonga huku. Anabeba huku ndoo tatu za maji, ndoo tatu. Ana mguu mmoja, anapiga peda huo huo, ana mguu mmoja. Wewe una mikono yote miwili, macho mawili, miguu miwili. Bado unaishi maisha kusema, oh jamani, hawaniangalii ndugu zangu, hawaniangalii. Wale nani anawaangalia? Maandiko yanasema unaotaka watu wakutendee wewe na wewe watendee wengine. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Anza wewe kuwapa watu vitu kwanza ndio utapewa. Yesu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Injili inasema heri kutoa kuliko kupokea. Anasema wewe mchungaji unasema tu wewe si sadaka, sadaka wewe unatoa. Hata kodi ulipi, kodi ya serikali ulipi. Mimi nimepata msaada. Walinisaidia Wamarekani toka Florida. Nadhani ilikuwa mwaka 96. Ulikuwa msaada wa kujenga kanisa. Lakini na nilipokea madola 9,000 kupitia benki ya CRDB. Tawi la, nilikuwa na account hapo tawi la hapo Lumumba hapo hivi hapo karibu hapo. Sasa wale wa Marekani baadaye wakawa wananibana masharti, hata namna ya kuhubiri wanataka wanipangie wao. Zilibaki kama dola nyingi tu, nilikataa. Dr. Smith yuko alikuwa anatoka Florida, nilikataa. Nikasema basi kama msaada wenyewe ni masharti, nitajitegemea kuhubiri Injili. Nitajitegemea. Lakini sitaki mtu aniwekee maneno ya Mungu mdomoni mwangu. Nitahubiri kile ambacho Mungu amepanda katika moyo wangu. Nilikataa msaada mimi toka Marekani, Florida. Dr. Smith alikuja mpaka kanisani. Baadhi ya waumini wangu wale wa miaka 90 waliona ndio aliyezindua hata ile kanisa pale, kibao cha uzinduzi utepe alikata yeye. Nilikataa. Kwa sababu vya kupewa vina gharama yake. Jitegemee, kujitegemea ni heshima. Ukitaka utu wako usaminike, jitegemee. Unakuwa tegemezi kwa muda fulani tu, lakini sio ndio maisha yote. Una wajibu juu ya maisha yako, una wajibu juu ya watoto wako. Hiyo ndio Torati, huo ndio Ukristo. Sikiliza. Mungu anasema, anaambia Joshua mlango wa 2. Haya basi ondoka, vuka mto huu Jordan, wewe na watu hao wote, mkaenda katika nchi ya Misri. Watu hao wote hakikisha wanavuka. Kwamba nchi ya Shekemu, nchi ya Waamori na Wayebusi nitawapa Wayahudi. Lakini atakayesababisha Wayahudi wanufaike na matunda ya nchi ya maziwa na asali ni mimi Joshua. Ndio nimesema hapa ni wewe. Katika mwaka 2020 sema ni mimi, mwambie Mungu nihurumie. Mimi ndio nina wajibu kuhusu maisha yangu. Wanasema watu sababu kubwa ya mtu kumpa elimu kuanzia primary, secondary, sijui nini, chuo kikuu, akapata degree, akawa doctor, sio akapata masters, sio akafanya research akampa professor. Sababu kubwa ya msingi asaidie jamii inayomzunguka. Ametoka ndani ya jamii ya watu ambao hawana elimu. Tumempeleka huko juu akapata elimu ili arudi asaidie jamii inayomzunguka. Sio akoge. Sio aone mimi siongee na watu wasiosoma. Sio lengo la wewe kupewa elimu aidha na wazazi au na nchi yako. Umesomea mambo ya sio wewe ni engineer wa mabomba, sio wewe si mtaalamu wa uchumi. Huyo mambo yako ya uchumi haujapewa ili ukaibe benki. Au unapita kule mtaani kule kwenye mabao unatambana, mimi msomi, siongee na wasiosoma. Sio sababu.
Sababu ya msingi, elimu yako unaitumiaje kuwasaidia watu waliokuzunguka, walio katika dimbwi la umaskini? Wewe mchumi unasaidiaje watu watoke hapa? Ndio. Lazima muwe na vyeti ambavyo vya elimu vinavyozungumza kwa matendo. Sio imeandikwa tu, kwa mimi nimesoma, nimefika Ujerumani, Hamburg pale miaka nimekaa pale miezi 6, nikachukua Sweden, nikaenda sio Marekani, George Washington, haisaidii. Kwa hiyo watu huwa, narudia tena, huwa washindani na mtu mnyonge, mdhaifu. Watu wanashinda mtu mwenye nguvu. Na ukiona watu wanakusema sema sana, jua wanafuatilia maisha yako. Na mara nyingi watu huwa wafuatilia maisha ya mtu mpuzi. Kitendo cha kufuatilia maisha yako sana, jua una kitu ambacho kinatishia maslahi yao. Kwa hiyo lazima uwe shujaa katika mambo unayoyaamini. Na unayoyaamini usiwashe taa kuweka chini ya pishi. Yesu anasema washa taa, weka juu ya kiwango ipate kuangaza. Paulo mtume anaambia Timotheo, mambo yako yote unayoyaamini yawe bayana, yawe bayana. Uungae maungamo mazuri sana kama Yesu Kristo alivyoungama mbele ya Pontio Pilato. Alipoulizwa, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema, wewe wasema. Tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu akija na parapanda na mawingu, kwa hukumu walio hai na waliokufa. Ushujaa. Lakini pia watu wakipiga mawe sana, maana maneno maovu yanayodhoofisha hali yako, ujasiri wako, maovision ulionao katika maisha yako na watu wengine, yale mawe usiwarudishie, yatumie kujenga daraja. Jenga daraja kupitia mawe hayo kuelekea mwelekeo mwingine. Fahamu wakati wote mtu anayesemwa sana sana, jua mtu huyu ana kitu. Kwani wanamsema sana? Wakati mmoja ilitokea kesi wakati wa Mtume Paulo, mji mzima wa Yerusalemu umechafuka, Wayahudi wote wanasema Paulo auawe. Matendo ya Mitume 21 kitu kama hicho, 21 22 kama ukisoma, baada ya Paulo kukamatwa pale hekaluni na Wayahudi, yule anayelinda usalama wa Yerusalemu akauliza Wayahudi, akamuuliza Paulo, wewe kwani watu wote wanakuchukia peke yako kwa nini? Akasema si lingine, kwa sababu ya injili niliyopewa ya kuambia watu Kristo alikufa sawa, lakini siku ya tatu alifufuka. Hawa hawataki kusikia habari za Yesu, ndio sababu wananichukia. Kwa hiyo ukiona unasemwa sana, unajua una kitu ambacho kinawaumiza mioyo. Na usijibu kila kitu. Maandiko yanasema ukimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake, ni sawa sawa kumvika nguruwe kidani cha dhahabu katika pua. Muonye mwenye akili atakupenda, lakini ukimwonya mpumbavu, anasema Selemani, Mfalme Selemani anasema ukimuonya mpumbavu atakuchukia. Ushujaa mwingi. Lakini pia usiache alichozingatia Joshua mpaka Wayahudi kule tumesoma 24 wanamlilia. Joshua ni mtu ambaye alizingatia sana mausia yaliyotokana na sheria ya Musa. Maana Musa hakuwaongoza Wayahudi, na Mungu hakumtuma Musa aende kuwaongoza Wayahudi, alimtuma Musa aende kuwaamuru. Wakati wote Mungu alimwambia Musa waamuru. Waamuru. Tukutana wakati mwingine nitakueleza kwa nini Mungu alikuwa anataka Musa awaamuru hawa. Maana panya wengi hawachimbi shimo, na miruzi ikiwa mingi, umpotezaga sijui mbwa sijui nini, mbwa sio anapotea maza huu. Waamuru. Maamuru wote ya Musa kwa taifa la Israeli, Joshua aliyaishi na kuyatekeleza bila kwenda kushoto wala kulia. Wakati wote watu waadili kama Joshua huipeleka mbali sana jamii yao. Na mimi napenda sana kuishi na watu kama Joshua. Ndio maana Wayahudi walimlilia. Maana alikuwa ni mtu mwenye msimamo, anasimamia anayoyaamini. Tena baada ya kuchujwa ndani ya miaka 80, Joshua amekuwa mfuasi wa Musa, msaidizi wa Musa wa karibu. Alikuwa sio amezukazuka tu, ni mtu amekaa chini ya miguu ya Musa kwa miaka 80. Ndio. Ukisoma Biblia, miaka 80 kwa alichota mengi. Kumbuka kati Musa anakwenda kuchukua amri 10 mlima Sinai, aliyemsindikiza kule Wayahudi wote mpaka Haruni kuhani aliachwa kule. Lakini Joshua aliondoka na Musa. Na Musa akamwacha mita kadhaa. Musa akasonga mbele zaidi ya mlima Sinai. Na Joshua alikaa pale siku 40 kwa uaminifu akimsubiri Musa kama kiongozi wake. Watu kama Joshua, waadili kama Joshua, nasikitika kusema huwa hawazaliwi mara nyingi. Ndio. Na Mungu atusaidie sana. Kitendo cha Joshua, alijua Joshua, cha kushika maamuru na sheria za Musa na miko ya Kiyahudi kitamfanya astawi sana na afanikiwe sana kila endako. Kitendo cha kuyashika maneno ya Mungu, mpendwa ndugu yangu unayenisikiliza kupitia kipindi cha Tutashinda, kitakufanya ustawi sana. Maandiko yanasema mfahamu sana Bwana Mungu wako, anasema Nabii Ayubu, mfahamu sana Bwana Mungu wako, ndivyo mema yatakavyo kuijilia. Daudi mfalme anasema anayejua sheria ya Bwana Mungu wake hakuna cha kumkwaza. Na anakwenda mbali zaidi, anasema sababu kubwa ya Musa kufanikiwa, alizijua njia za Mungu. Sababu ya Wayahudi kuishi maisha ya manunguniko ni kwa sababu walijua matendo, lakini njia inayotengeneza hayo matukio walikuwa hawajui. Wakaishia maisha ya kunungunika, maisha ya kulaumu, maisha ya kusahau mema ya jana tu wamesahau. Jana tu wamekula mana, baada ya siku 3 wamesahau. Jana tu miamba ilitoa maji, baada ya siku 7 wamesahau. Zamani wakati nakuwa miaka 77, 72, 73, nilikuwa nasikia wanasema ndugu zangu kule wale wahewe zangu wanasema bwana, nafuu uongoze ng'ombe sio watu. Haya mambo Joshua aliishi hivyo, yale mambo alikuwa anayaamini, alihakikisha yaondoki kwenye kinywa chake. Alikuwa anatafakari wakati wote, usiku na mchana, ili familia yako iwe mahiri. Usiku ukiingia wa saa 3 saa 4, hakikisha unalala saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 umeamka. Yale masaa machache unayatumia kutafakari yale ambayo unayaamini, na asitoki kinywani mwako. Yapi? Mimi naamini kwamba siwezi kufa, Anthony Thomas Lusekelo, mzee wa upako, siwezi kufa mpaka nimeona mema ya Mungu. Sawa sana Zaburi inavyozungumza. Neno hilo nalisema kila wakati, ninaliimba kwamba lazima nione mema ya Mungu ili niweze kufa vizuri, nife na tai shingoni, nimesmile. Ni lazima nimalize mwendo na wito Mungu alioniitia. Ile sababu ya Mungu alionileta duniani, nataka nikimaliza hiyo ndio nilale. Lakini nitapata tabu sana kama siku nikiitwa ili nikapumzike na baba zangu katika mavumbi ya nchi, sijamaliza mwendo, nitakufa kihoro. Hata wewe utakufa kihoro. Hakuna furaha kama unakufa umewajengea watoto nyumba, wana shamba Isimani kule, wana shamba sijui Ngara Bukoba la nini lile, angalau una shamba kule Mtwara la korosho, umewapa zaidi ya yote, umewapa elimu watoto wako 4 5 wamesoma ngaa. Lakini utakufa kihoro unapotafamba watu wangu nyumba sina, hawajasoma. Utakufa kihoro, utakufa huku unasikia deni liko moyoni. Unasikia wengine wanasema, hey, naona giza, hey, jamani, hey, leteni maji, hey, jamani, hey. Hawa lakini aliyekufa ameshasema hebu akanitafutie soda. Unarudi unasikia hayupo. Wanakufa taratibu kistaarabu, maana kazi ambayo Mungu duniani aliwaleta wameimaliza kwa amani. Ndio. Tafakari hayo, Joshua alikuwa ni maisha yake kutafakari hayo mchana na usiku. Alikuwa mtu mwangalifu sana katika kutenda, alikuwa kurupuka katika kutenda. Joshua, tunapoingia mwaka 2020, mambo ya kurupuka kurupuka tu acha. Usichukue maamuzi bila kutafakari na bila kuwashirikisha watu unaowaamini. Maana lazima uwe na watu ambao unawaamini. Na watu unaowaamini ili wakushauri katika maamuzi, sio mabara nzuri, sio tu kuokota babani tu. Unakaa unatafakari hivi, nani katika hiyo anaweza kunisaidia? Nani? Ndio.
Anakusaidia katika eneo yeye mwenyewe hajawahi kufeli. Sasa wewe unakwenda kutafuta ushauri kwa muuza nyanya ambaye alifeli. Bwana wewe si zamani ulikuwa unauza nyanya? Ndio. Sasa ilikuwaje? Bwana mtaji si wanasema mtaji ulifanya nini? Mtaji si uliyeyuka si nini? Alijaribu biashara ya kuuza nazi akashindwa. Akafanya si biashara kwa export si maua kupeleka Ulaya akashindwa. Afu nitaka kushauri, akushauri nini? Alikuwa na mke wa kwanza alimwacha. Wa pili alimwacha. Afu unakwenda kuomba ushauri wa ndoa kwa mtu kama huyo. Si atakwambia na wewe acha. Wakati mmoja mtu mmoja pale Kibaha alikuwa ananiambia wakati wa send off, baba mmoja anamwaga binti yake. Binti yangu nakuaga ndio unakwenda kwenye ndoa sasa. Kwenda kwenye ndoa, kaishi vizuri na mume wako. Lakini pia nisikilize kwa makini binti yangu. Huyu mume wako huyu akikutukania babako, mtukanie mama yake. Ushauri huo. Akikutukania mamako, mtukanie babake. Akija nyumbani amechelewa saa 7 usiku, wewe lala huko huko kesho yake. Ushauri huo. Kwa lazima ushauri upate katika mtu ambaye katika eneo hilo amefanikiwa. Unamuuliza, mwenzangu, umefanikiwaje hapa? Kama mna mahusiano mazuri na yeye, kama hana kijicho, hana karoho kawivu, atakwambia bwana 1 2 3 4. Basi ndio maisha yanakwenda. Mungu anasema usiogope. Joshua alikuwa sio muoga. Joshua alikuwa hodari na moyo wa ushujaa. Joshua alikuwa fadhaiki. Yakitokea matukio yakitokea yanayofadhaisha mioyo ya watu wengi, watu wanafadhaika. Joshua alikuwa hana hulka ya kufadhaika hata kidogo. Anajua Mungu aliyemwita, anajua mpango alionao ambao umetokana na historia ya baba zake kina Ibrahim, kina Isaac, kina Yakobo. Ndio, alikuwa hana sababu ya kufadhaika. Hata ukimletea habari mbaya atasema kama Ayubu, najua mtetezi wangu yu hai. Ndio. Alikuwa fadhaiki. Usifadhaike mpendwa, tuko duniani. Mwalimu alisema duniani mnayo ziki. Wakati Yesu anakaribia kuondoka, anawaacha wanafunzi wake, akasema duniani, Injili ya Yohana, duniani mnayo ziki. Tuko duniani tuna ziki. Unasikia kesho jirani yako amekufa, ndio ziki ya dunia. Kesho nyumba ya jirani yako au nyumba ya wazazi wako imeungua moto, ndio ziki ya dunia. Gari yako imetoka nyumbani salama, haijafika hata Kibaha au Chalinze, au haijafika sio hata kule wapi kule mbali kabisa Mpanda Sumbawanga, au Tabora kule wapi sio Nzega. Au umelima mahindi yako vizuri kabisa, tembo zinaacha kule zinakwenda kula mahindi. Mahindi yote yanaliwa na tembo. Ndio ziki ya dunia. Mwalimu anasema jipeni moyo, msifadhaike, maana mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Ukifadhaika utazidi kujiumiza zaidi. Ndio, na Mungu akusaidie. Mfadhaiko huwa mlango wa mapepo. Mtu ambaye anaishi maisha kufadhaika kila wakati, rahisi kupagawa na mapepo, rahisi kuingiliwa na manguvu ya giza, na baada ya muda mchache anaweza kuwa mweu, ukaweuka. Afya itaharibika. Jipe moyo, usiogope, maana Mungu yu pamoja nasi. Alijua Joshua hivyo. Mungu yuko na mimi kila mahala ninakokwenda, Mungu yuko na mimi. Joshua alikuwa ni msaidizi wa Musa. Kwa hiyo unayefungua TV sasa, nazungumza habari ya Joshua, mlango wa pili. Joshua alikuwa mfuasi, msaidizi binafsi wa Musa, na Joshua alipokufa walimlilia, walimkumbuka, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo, asiyefadhaika, asiyeogopa, hodari, anaozingatia miko ya baba zake, ya taifa lake la Israeli, maadili ya taifa lake, sheria za nchi yake, na historia ya nchi yake. Na alijua kila mahali ninakokwenda, kwa maana niko mahali sawa, Mungu atakuwa na mimi. Lakini Joshua mstari wa 10, kabla hajaanza utekelezaji wa haya, Aliwaita walinzi wa ili kundi. Maana Musa wakati ndio anaongoza ili kundi la Wayahudi wakitokea Misri kwenda nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi ambayo leo mnaita Palestina au Mashariki ya Kati, huko sijui Yerusalemu ya sasa, Tel Aviv wapi. Maana ile Syria kibiblia ilikuwa inaitwa Ashuru. Kitu ambacho hakijabadilika ni Damascus. Ilikuwa inaitwa Ashuru, mji mkuu ulikuwa Damascus. Leo mnaita Syria. Wamedi na Uajemi ndio inaitwa Irani na Iraq. Alafu Uturuki na Ugiriki ndio Wayunani wale. Kwa hiyo ni majina tu, kama zamani ilikuwa inaitwa Zaire, leo inaitwa Kongo. Hapa ilikuwa Tanganyika, leo inaitwa Tanzania. Zimbabwe ilikuwa inaitwa Rhodesia, leo inaitwa Zimbabwe. Alafu Zambia nayo ilikuwa Rhodesia, sio na nayo ilikuwa ina jina Rhodesia, sio za wapi. Ni majina tu yanakwenda yanabadilika kutokana na wakati. Au kama vile jiji lile, jiji kubwa kule India ilikuwa inaitwa Bombay, inaitwa Bombay. Sasa hivi inaitwa Mumbai. Ni majina tu yanatokana na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo Joshua aliwaita viongozi wa kijeshi wanaolinda usalama wa nchi yao. Makabila mawili walipewa wajibu kuwa maaskari mahiri wa taifa lao ambao linatembea jangwani. Kabila la kwanza kubwa lilikuwa Ruben. Ruben lilitokana na mtoto wa kwanza wa Yakobo, Israeli mwenyewe. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ruben. Wazao wa Ruben likawa ni kabila, maana wale wana makabila 12. Wakawa ni kabila zima, wakawa ni wanajeshi. Kama unakumbuka zamani ile miaka wanajeshi wengi walikuwa ni Wakuria na Wahe, kama unakumbuka. Na watu wenye idara zingine za kiusalama salama walikuwa ni watu wa kule Kyela. Walikuwa wengi sana huko huko. Akawaamuru makabila akisema, kwa hiyo walikuwa Ruben, Manase na Gadi. Gadi walikuwa nusu, nusu walikuwa raia wa kawaida, nusu walikuwa vikosi walikuwa wanajeshi wao. Akawaapisha kwamba lazima wajibu wao wautekeleze kwa makini na wahakikishe ndugu zao wa Israeli wanakuwa salama na wanaingia nchi ile ya ahadi kwa kishindo. Ndio, lakini kabla hawajafika lazima wavuke bahari ya Shamu. Huu ndio ujumbe wangu wa mwisho katika mwaka huu wa 2019 kwenda 2020. Piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyieni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku tatu mtavuka mto huu wa Jordan ili kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wenu mpate kuimiliki. Tena Joshua akawaambia wa Ruben na Wagadi na hao nusu ya kabila la Manase, Bwana Mungu wako awe moja nawe, Bwana Mungu wako awe na wewe kama alivyokuwa pamoja na Musa. Kila mtu atakayeasi amri yako asikusikilize maneno yako katika mambo yote utakayotuamuru atauawa. Ndio maandiko yanasema usimnene mabaya mkuu wa watu wako. Ukimnena vibaya padri wako, askofu wako, mchungaji wako, mzee wako wa kanisa, wewe muumini, ukamsema vibaya, ukamnyosha kidole Masia, zama za Wayahudi wanakuua. Wanakuua. Ulikuwa huna, hakuna adhabu nyingine, ni kukuua. Ndio maana wakati wote lazima wachungaji wenu muwabariki. Kama unaona mahali unasali, mchungaji wako, askofu wako hatoshelezi kiu yako ya kiroho, hama kimya kimya, usimseme vibaya. Kumbuka leo dhambi zimekuwa nyingi, watu wanavaa maeleni vikukuu, tena wanaume, uasi kila mahala. Na hapo kuna wachungaji, kuna viongozi wa kidini. Fikiri kama hao wasingekuwepo, wasingekuwa wanasambaza hofu ya watu kumhofu Mungu na kuhofu utu, tungekuwa wapi? Wachungaji na viongozi wetu wa makanisa wa kiroho ni watu muhimu sana, maana wanatimiza wajibu wao kutetwa karibu na Mungu namna hii. Kwa dini zetu na madhehebu yetu, ni vigumu sana kumkuta mchungaji Jumamosi amelala. Wanahangaika wakiomba, kesho Mungu nitaongea nini na watu wako, ili wapate kuwa imara katika imani, wazidi kukupenda na kuishi maisha ya Torati na manabii. Tufanyaje mtakatifu? Si watu wa kupuuza hapa. Hawa wanasema atakayekataa kumsikiliza na kumtii Musa atauawa. Nao alikuwa ni askari. Kamtaka Joshua kwa habari ya watu kutii, relax, awe hodari na moyo wa ushujaa. Kwetu nataka tuwe shujaa, uwe hodari. Nataka hilo tu. Mengine yote, fyoko fyoko zote tuachie sisi. Tuamuru kokote unataka twende, tutakwenda tu. Hii si maneno yangu ndugu yangu, ni maneno ya Biblia. Ndio. Hakuna kitu kibaya sana kama uasi. Unaasi mila, unaasi utamaduni wa baba zako, unaasi maneno ya kiongozi wa kanisa. Hata Mungu anisaidie, hata msikiti wewe unakuwa Muislamu, unakaa unampigia majungu shehe wako, imamu. Ndio ulitumwa kule kwenda kumpigia, kwenda kuvuga kupiga majungu. Au shehe anasema hivi, shehe wewe uwe na hofu angalau kidogo. Weka akiba maneno na Mungu akusaidie. Hey, mtazamaji, mambo ni mengi sana. Tukipata wakati, maana tuko tu mlango wa pili na kuna milango mingi. Yoshua ina milango mpaka 24, yako mengi, lakini muda wetu ni mchache. Na hichi kipindi tunalipia TV sio ya kwetu. Ingekuwa ya kwetu basi tungeenda kidogo mapumziko kidogo afu tungerudi tena. Ndio maana wakati mwingi nawaombeaga mwe mnachangia. Mimi na watazamaji sio chini ya milioni 5 kutokana na mahesabu yangu katika nchi hapa Tanzania peke yake. Mkituma wote angalau kwa mwezi tunapoanza mwaka 3,000 3,000 2,000, mnafanya tufanye kazi ya Mungu iende mbele zaidi. Na kuchangia injili si dhambi. Kama unapenda tuzidi kuhubiri, unachangia umeme, unachangia kamera, basi kazi ya Mungu inasonga mbele zaidi. Kwa mkaniachia mzigo peke yangu, sema maandiko yanasema wataendaje kama watapelekwa? Lazima tuipeleke injili pamoja mbele. Na kuchangia kawaida, hata wanachama wa Simba na Yanga wanachangia, wanachama sijui hata kwenye kampeni za vyama nako chama kinaisha michango ya kampeni. Hata Obama, tajiri kwa kweli Obama, lakini bado anahitaji michango ya wapenzi wa chama cha Republic kuhakikisha wanashinda zile kampeni za uchaguzi. Kutoa ndio kupokea. Na kuipeleka injili kuna baraka yake. Kwa naomba tunapoanza mwaka, kila mtu katika watu ambao mnanisikiliza hivi na kunitazama, mkichangia hata 500 500, 10,000 10, 20,000, kila mmoja 20,000, mwingine 10,000, mwingine 5,000, kwa wingi wenu mlivyo, kazi itakwenda mbele zaidi. Tutakwenda mbele zaidi, tutanua, maana kamera zinatumika, na hizi kamera zangu mimi kamera moja sio chini ya milioni 11. Tunalipa kodi pia, maana hata ukituma 10,000 serikali inapata kodi yake na injili inasonga mbele. Ile kodi ya serikali inaita kodi, wanajenga barabara, mahospitali, maflyover, sijui mabarabara ya angani, na inayobaki inapita huku kwenye injili na injili inakwenda mbele. Kwa hiyo unaua ndege wawili kwa jiwe moja. Moja umelipa kodi ya serikali, pili umepeleka injili mbele zaidi. Maana fedha sipokee keshi, maana mtatuma kwa njia ya Voda. Voda wanakata hela yao, serikali inakata hela yao pale. Tukienda kuchukua picha mahali fulani, tutaweka mafuta kwenye gari ya kanisa. Tukifika kwa mafuta pale, serikali inachukua hela yake, na bado gari ya kanisa itakuwa inafanya kazi ya kanisa kule. Basi tutalipia umeme pale, tukilipia umeme serikali inachukua hela yake, na bado kanisani kuna na umeme na watu wanazidi kubarikiwa na injili inasonga mbele. Na mara nyingi wanaosema sema, oh, hawa wahubiri hawa wanapiga hela. Hivi kuna kanisa gani ambalo halina sadaka? Sadaka akichangisha mzee wa upako ndio wanapiga hela. Kanisani kwako, na mara nyingi wewe unakata kanisani kwako utoaji wewe. Sio mtoaji. Na ndio maana ubarikiwi. Na hutabarikiwa. Mungu awabariki watu ambao hawatoi sadaka. Na hata nikufuatia nikiwa kwa ndani, hata kodi ya serikali hutoi. Baki tu kuna oh, hii mafuriko yamekuja, serikali tusaidie. Wewe serikali wakati mafuriko hayajaja ulisaidia nini? Utapandaje ambacho kuvuna? Kwa mimi wakati niko mzima, mafuriko hayajaja, nilikuwa nalipa kodi, nikinunua kitenge nadai risiti, nikinunua sijui nadai risiti. Mimi mafuriko yamekuja, amechukua nyumba yako serikali, mtu angalie. Serikali ina hela. Serikali inapata hela bado wewe kulipa kodi wewe. Sasa hivi ukiwa mzima lipa kodi ya nchi. Biblia inasema anayestahili kodi kodi.
Mwalimu alisema mpeni Kaisari ya Kaisari. Kaisari alikuwa anataka kodi. Siku moja Petro alikamatwa kule na askari wa Kirumi, hajalipa kodi, akamfuata Yesu. Mwalimu, nimekamatwa hapa, niko chini, zimezaminiwa. Nini? Sijalipa kodi. Yesu akamwambia baharini kule. Utakuta samaki wa kwanza, chukua ile samaki ndani ana shekeli. Lipa kodi ya kwangu mimi. Yesu mwenyewe alipa kodi. Na kodi ya pili lipa ya kwako. Na ya tatu wapi kule wale Kaisari. Utaona pale kuna namba za kuchangia, utachangia kwa hiari, lakini kama hiari yako inakutuma unasikia kupenda, fanya hivyo na Mungu atakubariki. Kwa hiyo kwa kumalizia naomba Mungu ametupenda sana. Mungu ni pendo. Taimba wote hapo. Mwimbo ni uko wa miaka mingi, uko katika tenzi za rohoni. Mungu. Kwa utaimba tenzi hiyo kwa kukaribisha mwaka huu 2020. Wale wanaofahamu taimba pamoja. Ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Tunataka mwaka 2020 kila ndimi zikiri kwamba Yesu ni Bwana. Taifa letu libaki na usalama na amani. Tusibaguane kidini, kikabila. Kila mtu akimjali mwenzake tutafika mbali. Na hasa wanaokuhusu na hata wasiokuhusu. Naongea lugha moja Kiswahili. Tuishi maisha sawa sawa na undugu wetu. Usitukane dini ya mtu, zehebu la mtu, wala mtu usimdharau. Mtu ni mtu tu, hata kama ana dini bado ni mtu tu, anastahili heshima. Anastahili heshima. Ndio. Tukifanya hivyo tutafika mbali. Naomba sana yale tunayoyaomba yapate kutimia. Heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki. Mungu alinde. Ni vizuri tuanze mwaka huu na Mungu. Asante sana kunisikiliza. Shalom, shalom, na Mungu awabariki sana. Amen.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer.
ama unaweza kumwita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.